Ibada uwe na wimbo. Kuna watu waliokuja kwa ibada waliachia roho zao pale kwa geti. Haleluya. Wakati ambao tunaomba tunapiga tunasonga songa tu, lakini ikipata nafasi inajaribu kupenya pa, inaingia na kaa. Haleluya. Sasa let us now assume and imagine. Yule ndiye anashika keyboard. Sio tunamuona. Na kuna roho ya Jezebel. Is not the controlling the worship. Kwa roho ya Jezebel anang'ang'ana. Na nataka nimtoe hapo. Siku moja nimlete akae hapa. Mnaona ni wajanja? Naweza kusimamia hii gitaa siku moja. Niangalie vile ambapo service itakuwa. Pale nitoe niweke Ian siku moja. Niangalie vile service inakuwa. Haleluya. Nikuje kwa huyu ni make sure nimezima mic yake. Niangalie siku vile ibada itakuwa. Nikuje kwa huyu nizime yake. Haleluya. Na muende muamue roho ziko ndani. Nitawafukuza. Haleluya. Niangalie hiyo siku nimezima hii. Unajua hivi msioshe madhabahu. Hivi msioshe madhabahu sawa? Hata usioshe Wednesday, hata usioshe Saturday. Haleluya. Najua kupima. Naweka mtihani. Haleluya. Nikuje tena ni date huyo. Because when the Spirit controls the service. Mchungaji unang'ang'ana ni ibada. Unang'ang'ana, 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 unang'ang'ana. Kumbe ndani ya kuna mtu kameficha roho ya Jezebeli pale, hautaki kuachana naye. Sema sio sisi. Sasa ni nani atoka hapa siku hizi zote? Si ni wewe? Si ni wewe? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Because the Spirit tries to control the service. Sasa sisi nikuoneshe. Si nimewaambia huyu kwa mfano asioshe madhabahu, si ni kweli? If the spirit kama roho iko ndani yake ya Jezebeli sasa ataanza kuomba negative kuhusu mchungaji. Hallelujah. That's what the Spirit works. Tries to control the service. Tries to control the worship. Hallelujah. Iwapo hawa kwa mbele, the singers wamejawa na roho ya Jezebeli wakidansa, na mtu ako hapa na mchungaji nisaidie tu, listen, maana hii ni kanisa la kiroho. Roho wa Mungu avurunge kila dhambi ndani ya mtu na kila roho ndani ya mtu ivurungwe. Haleluya. Ukikataa nayo unapigwa, unajipiga mwenyewe tu. Na nyewe hapo kuna shida hiyo hiyo hiyo. Control service. Hallelujah. When the Spirit tries not to control the service, when the Spirit tries to control the service, utapata ibada ni ya kung'ang'ana. Hallelujah. Ndio most cases nikwambia hata mtu ombe, unapata aidi ni yule. Na mimi sikumfanyia nini? Huyu anakwambia huyu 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 huyu. Huyu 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 huyu. Huyu ambaye ukiomba huyu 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 huyu.
Nipatie mtoto. Kuja, kuja, kuja sana. Kuja sana. Kuja, kuja sana. Kuja. Mbio, mbio, kimbia. Kimbia sana. Kimbia sana. Kuja. Kwamba hadi sisi hatuna na macho mchungaji. Haleluya. Sasa kama kuna roho ya Jezebel anaumika, anaanza ku Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini najua atabadilika. Si ni kweli? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hai basi hii mahubiri yako inakwaza watu wa mjini. Tuangalie kama amekasirika. Amekasirika, analia. Acha alie kwanza ndiye atoke. Bwana Yesu apewe sifa. So it tries to control service. Mchungaji ng'ang'ana peke yako, usiangalie mtoto. Atuambia tukemee nini? Nalia mtoto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ile roho ina control ibada. Na mimi siongopangi. Kwanza siukasirike tena ubadilike tu sasa nabaki kuomba tu. Haleluya. Mambo mengine kama vile nilikemea mama Ndamana mama Maendea, mbona hawakukasirika? Mlikasirika? Ila kuna tabia kuja late ni yule. Na kama umekasirika mimi sibembelezani. I tell you the way you are. Kweli ama si kweli? Nilisha kukasirika, nitakukasirikia zaidi. Na nitakuja ukipiga magoti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwana wetu nilimkemea na nikamkemea nikamwambia alikuja ibada ya Tuesday, nilimwona hapa Tuesday amekuja ibada. Sasa mtu nani mbona asikiangi chini? Nimemkemea Tuesday yako hapa. Ai? Hata na siku nyingine naambia pastor nipatie mic niimbe. Na mtu amekuja. Haleluya. Haki na wewe umequalify kuwa mwana sasa, badilika kabisa. Umequalify. Mtu amkemea vizuri shwari mbele ya kanisa simama. Ukisema mchungaji aje. Shwari anasimama. Eh? Na Tuesday ako hapa kwa ibada. Ni kweli ama si kweli? Wednesday ako hapa hata ongopi, anasimama vizuri. Ai? Mimi mchungaji nifanye sipatii mic. Sasa na yeye amefika peke yake. Shika tu mic. Hajapangia. Hajapangia masaa ya kuja kwa ibada. Ni yeye peke yake tu. Shika basi. Na mnyonga mic yake ndio asimbe sana. We anarumba kama mbwa. Hallelujah. Hallelujah. Umemkemea Monday, Tuesday, Sunday, Tuesday wapi? Na amefika wapi? Utafanya nini kwenye ibada? Hallelujah. Ai, kwani mtu asikiangi? Anyoka maiki. Baba tunaso. Sauti inatoka. Hallelujah. Kumbe, hallelujah. Wednesday yako hapa kichwa ngumu. That's how you can win the battle of Jezebel. Hallelujah. Because of the Mistake. Hallelujah. Anabadilika tu. Hai, nasi yako hapa. Sasa kumbuka kuna nyuma tulikuwa watatu tu. Tulikuwa yeye na nani na mama Yani. Sasa siku moja tukaenda na vile. Tutapatia nani maiki? Tutapatia wote, ni kweli ama si kweli? Na mtu unamkemea lakini anasema hiyo roho sio. That's how you can win the spirit of Jezebel. Unless you identify utakaa tu. I'm innocent. Sasa huyu kumwambia asioshe madhabahu. Yeye akitoka Jumapili anakuja Jumapili. Kuna haja oshe madhabahu kweli? Hana haja. Hana haja. Akitoka hapa Jumapili anakuja Jumapili. Sasa anakuja kuosha nini madhabahu? Nimemwambia asioshe na akikasirika, anakasirika. Kwa mfano. Haleluya. Pastor ameshinda hapa madhabahuni akiweka mti ya madhabahu. Tena akitoka Jumapili anakuja Jumapili. Kuna haja oshe? Hakuna haja. Haleluya. Because the spirit tries to control the service. Sijasema kama wako nayo, but the spirit tries. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Asimu basi nakemea. Oh, nakemea kila roho, nafanya kila roho. Sasa wewe mama mrea anakaa tu anaangalia hivi. Hallelujah. When the spirit tries to control the service. Hallelujah. Itaweka kitu kidogo confusion ikuwe kwa anga. Ile confusion ikiingia kwa anga, akili za watu zimechukuliwa. Hallelujah. Na hiyo useme amen. Basi atakurekebisha tu, sina shida. Hallelujah. Mimi napendanga huyu mwanangu. Namkemeanga vizuri lakini ananiambianga pastor, aishi ningekuwa na mchungaji kama wewe from the beginning. Huyu sio kama nampendanga. Namtandika vizuri. Yule nikutandika anakasirikanga, lakini mwambie kasirikanga enda kwako, kasirikanga tu. Kama sasa anajua kuna kesi yangu ya kujibu. Huyu naye anaongopanga tusikutane. Haleluya. Akiona ananikosea ama akikosea anaweza kaa kazini mpaka ambie nimetoka nyumbani, nimetoka hapa nenda kwa nyumba. Haleluya. Haleluya. Yule ako na kesi nyingi za kujibu saa hii. Jezebel iko ndani yake. Huyu ako na roho ya Jezebel, usimchukue na kamera. Yule ako na roho ya Jezebel, na ndiye anashika kiko huko. Na najua ako nayo, mimi siniambia najua ako nayo tu. Haleluya. Siku hizi anajificha na kujanga late ndio asiongee na mimi. Haleluya. Because the spirit tries to control the service. Haleluya. Hiyo basi inawakwaza, inawakwaza. Haleluya. Haleluya. Huyo ni kwa alisikia. Huyo alisikia huyo. Alisikia. Haleluya. Siuliza alisikiaje? Alisikiaje kuona namuona kwa umbali. Wewe. Akasikia. Haleluya. Anapenda madhabahu, asiongea kinyume na madhabahu. Ni mtetezi, ukiongea naye katika madhabahu naye mtakosana na yeye. Huyo hana shida. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu naye mahali amejiingiza roho ya Jezebel. Asipombandike na mpeleka mpaka kaburini. Spiritual death. Najua. Haleluya. Kasirika akasirika toke nje. Haleluya. Haleluya. And I'm still preaching. Sema amen. Mahali pa kukemea mchungaji atakukemea. Haleluya. Haleluya. Siko hapa utoe sadaka yako hapa ukose kubarikiwa. Niko hapa utoe sadaka ubarikiwe, utoe sehemu ya kumi ubarikiwe, mnunue magari. Haleluya. That's why I'm fighting each and every spirit in the house of God. Sitakubali Yezebeli akontrol ibada.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Najuaga, nawajua hata kwa kuongelesha wanangu nawajua vile roho inang'ang'ana. Huyo roho yangu iliondoka kwake kitambo sana huyu. Hana makosa. Sasa nakuja ibada. Haleluya. Huyu anang'ang'ana kutafuta roho. Wacha niwaambie maana huyu ametoka nje ananikwasa. Huyu anang'ang'ana kutafuta roho. Anang'ang'ana. Aje at least nipokee roho ya madhabahu. Nitafanyaje? Ni kuwa tu shetani amemwekea limitation kidogo tu. Akiondoka tu anakuja. Sema amen. Mimi nakwambia tu. Haleluya. Nakwambia na kama nitakuwa nikikuona ukitoka ibada usikuje ibada ya Mungu mbele. Tafuta kanisa lingine. Haleluya. Hivyo ndivyo roho ina control, ndio ionyeshe madharau mchungaji. Haleluya. Haleluya. Si nimesema huyu alibadilika. Akaanza kutafuta roho. Kuna mzee alikuwa na muwinda na sikumwambia. Kuna mzee alikuwa na muwinda, mzee tu kama mimi. Na kuniambia, lakini wachana na yule wa yule. Wachana na yule wa yule. Hakuna mbaya angoja ambiwa wangu. Kweli ama si kweli? Basi unajulianga wapi? Haleluya. Basi unajulianga wapi ama? Roho wa Mungu akiwa ndani yako anakufungua macho ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukiacha roho ya Jezebeli control ibada, wanangu tunakaa hapa bure, hakuna kubarikiwa, hakuna lolote lile. Pasta kuja, wana wanatoka vile ambao waliingia, watu wanatoka vile ambao walikuwa. Unatoka na shida ambazo ulikuwa nazo, unatoka na umasikini ambao ulikuwa nao, unatoka na talaka ambao ulikuwa nao. Hiyo roho sitakubali ibada iwe liwalo, iondoke pamoja na mizizi yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa niko na huyu peke yake ama na huyu, lakini utukufu wa Mungu unashuka. Kila mtu anasema, nimetosheka leo na maabudu. Haleluya. Maana ndani ya ibada Roho wa Bwana alitembea, sio roho ya Jezebeli, ni Roho wa Mungu alitembea ndani ya ibada. Hey! Haleluya. Haleluya. Hatutaki sadaka, hatutaki sehemu za kumi, kutoa ni Roho wa Mungu anazungumzia, lakini tunataka Roho wa Mungu akuwe ndani ya ibada. Haleluya. Na ulikuja saa ngapi wewe? Asubuhi. Oh, wacha nitumie verses. Vile mnasema. Kuna wakati kama unasema wakati ambao Roho wa Mungu alikuja kwangu, akaniambia Roho wa Mungu, omba ufunge kila roho inayojificha katika ibada, iwe ni kutenda dhambi, iwe ni nini. Haleluya. Na kuna watu ambao nilijua watakuja ibada hawakukuja. Hallelujah. Because what I'm fighting for is the holiness of the altar. Hallelujah. So that you may see the God whom I worship in this altar when you come in, when you go out. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, mimi nikikuja hapa nikikwambia naongeza mshahara ifike 6,000. Nataka 6,000, 60, 60, 60,000. Unaenda unaongezwa. Haleluya. Nikikwambia enda ununue gari, hey, Prado inakuja. Haleluya. Nikikwambia enda ununue plot, maana the power of God, the Holy Spirit of God is here. Lakini sio roho ya Jezebeli iliyo ndani ya ibada. Haleluya. Nikikwambia ndo niletee wajukuu, unaleta triplets mara moja tu. Si mtu aseme mimi nataka kupokea hiyo roho. Triplets. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikwambia ndio uoleke, unaenda unafanya harusi kubwa na tuje tunakata keki. Haleluya.
Hallelujah. Why? Because the Spirit is here, and the Spirit that is controlling the service is the Spirit of God, not the spirit of Jezebel. Hallelujah. Sio roho ya Jezebeli, ni roho wa Mungu anayekontrol ibada. Tukiimba tunaimba ndani ya roho, tukiinua mikono roho wa Mungu anashuka. Tukipiga magoti, chozi baada ya chozi inamwagika, maana the Mungu spirit ah. Hallelujah. Hiyo ndio natafuta ndani ya ibada mimi. Hey. Hallelujah. Ni heri niwe na Mungu kuliko kuwa na mwanadamu. Nakwambianga siku moja utaondoka hii madhabahu. Utaenda mahali pengine na utahamia mji mwingine, lakini madhabahu itakuwa bado iko hai. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani ya ibada. Hallelujah. The Spirit tries to control the service. Inajua mkiingia kwa ibada tumefunga anga zenu zote, nothing is happening. Pastor hata ukipreach watu wanalala tu. Hata pastor ukikuja watoto wanaanza kulia tu. Tunapeleka watoto kule nje. Baadaye kuambia mtoto kwa jina la Yesu Kristo nyamaza. Maana na kuondoa usipate kitu ndani ya ibada. Hallelujah. Tries to control the service. Hallelujah. So long as we are worshiping the mighty God, wewe roho ya Jezebeli utacontrol ibada ya madhabahu haya. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Eti pastor ukihubiri watu wote wanalala. Because the Spirit that controls the service. Sio nyinyi. Sio nyinyi. Sio nyinyi. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Eti pastor ukijaribu kuumwa, tuingie vita vya kiroho tukemee. Unaona mtu mkubwa tu anakaa chini hata asikia kama unaambiwa anasimama. Hallelujah. The moment that we understand what God is telling to us through this sermon of Jezebel, the time that your life will change. Hallelujah. Huwezi tangaza vita ya kiroho na ukuwe una vyombo vya vita. Wewe unaenda kuchokoza polisi, unaanza kurusha mawe na uko na mawe moja tu, na polisi ako na bunduki hapa kupiga risasi. Ta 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 ta. Hallelujah. Maana ni lazima tunapokuja kwa Mungu tukiomba tunakutana na yeye. Tunakutana na Roho wa Mungu. Hakuna roho mwingine ndani ya ibada. Hata ukiwa mahali hapa na unajificha na roho ya Jezebeli, inakuja kwako, haitakuja ndani ya madhabahu ya Bwana. Maana mahali hapa kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ukiwa hapa endelea kufanya uzinzi wako tu. Endelea kufanya uzinzi wako tu, mchungaji ashahubiri. Endelea kufanya uzinzi wako, fanya uzinzi, fanya uzinzi. Vile ambavyo nataka. Tungojee tu. Hallelujah. Ni heri ukijua wewe ni mtu muovu, unataka kubadilika, kaanga zile vitu za nyuma. Usikaribiange hapo hivi. Hizo mic kama huwezi kuwa umetakasika, ama hizo vyombo wachana nazo, maana zitakuumiza tu. Zitakuumiza tu. Zitakuumiza tu. Hallelujah. Kuna agano yangu niliweka na Mungu ambayo ni asili. Mungu si umeniita. Mungu si umenitia mafuta. Basi. Hallelujah. Hapa tu waheshimu tu. You not control the service. Hallelujah. Ulipona? Ngoja niulize huyu. Hata usinishikie mic wewe. Ulipona? Kabisa?
Kabisa.
Hebu shika mic. Ulikuwa umesumbuliwa miaka ngapi ama miezi ngapi?
Kama miaka 2.
Na ukienda kwa daktari Anakuambia hakuna kitu. Na unaumwa. Lakini sasa uumwi. Sio sema na maiki, lakini sasa uumwi.
Siumwi kabisa.
Umepona kabisa. Imebakia ni mzee. Haya, gusa hii pete. Gusa hiyo pete tu. Na pokea ndoa. Haleluya. Huyu si mwesi wala si Pentecostal. Sasa Roman Catholic. Na sio ametoka ibada ya saa 2 na amekuja ibada. Haleluya. Lakini alisikia mbali. Kuna nabii wa Mungu mahali ukikutana na yeye atakuondolea hiyo shida. Naamani akaambiwa na msichana, wewe kuna nabii mahali, ukienda mahali pale utapona ukoma. Sifa na utukufu zimwendee Mungu. Iwapo watapona hivyo, sifa na ibada zimwendee Mungu. Roho wa Bwana akuwe ndani ya hekalu lake, na roho ya Jezebeli iondoke ndani ya ibada. Haleluya. Naangalia huyo Mungu anayetenda miujiza kama hiyo. Hata usiposema amen, nasema amen. Usimpigie Yesu makofi, napiga makofi. Haleluya. Maana sitakaa hapa bure. Najua ninaye Mungu ninayemtafuta. Ni majira tu inasonga. Kuna wakati ambapo roho ya Jezebeli inasema nimesarenda. Nimesarenda. Nimeachana na nyinyi. Endeleeni. Huo wakati ndio nangoja. Haleluya. Huyu akutana mwingine anamwambia enda mahali kuna nabii fulani. Kuna nabii yako mahali pale, ukienda ukikutana na yeye anakuambia tu amini tu, naona pona. Hey! Naangalia wakati huo. Haleluya. Naangalia wakati huo. Huo wakati ndio naongoja mimi. Haleluya. Roho ya Jezebeli hakuta control ibada ya madhabahu haya. Walijaribu kucontrol Petro. Petro akamwambia no, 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 no. Are you talking the truth? Are you doing the right thing? Hallelujah. Wewe Anania, wewe Yosefu, wewe Mary, wewe Eunice, wewe ile ukanayo, are you doing the right thing as pertains to the altar of God? Ndio mchungaji. Are you sure? Yes. Thank you. If you are very sure, it's okay. Hallelujah. But your evil plans will backfire to you. Hallelujah. Hallelujah. Maana Roho wa Bwana yuko ndani ya ibada, aliyewekwa ndani ya madhabahu, naye ameweka agano na Mungu. Aliye ndani ya madhabahu, naye anamheshimu Mungu, anampenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Hivyo roho ya Yezebeli haitakontrol madhabahu haya wala ibada ya madhabahu hii. Haleluya. Ni heri useme amen. Ni heri useme nini? Amen. Maana hapa mpa shetani nafasi. I am here to fight this battle. Mungu akinishika mkono, mwanangu, piga hii, pambana na hii, piga hii, pambana na hii. Haleluya. Ndipo kila mmoja akiingia kwa ibada akuje na ushuhuda. Hata kama huyu anakujanga mara moja tu, najua mahali yupo anashiriki, najua mahali yupo ako ibada, lakini anasema siku moja wacha nikimbie niende na ile madhabahu nimuone yule nabii. Nikimuona leo inatoka na ndoa, nikimuona leo inatoka na kazi. Haleluya, haleluya. Kwangu sichukuliwe kawaida, lakini kwangu nasema ni Mungu ametenda. Inanipasa ninyenyekee zaidi, inanipasa ninyenyekee zaidi. Ndio mwenye ibada sifa na utukufu zimwendee. Haleluya.
Haleluya. Ndio sifa na ibada zote zimwendee. Na ndio imagine nasikia ndio kama sauti nzuri. Haleluya. Maana kama sio hivyo, kwa nini ambao watu wabarikiwe kanisani? Kwa nini watu ambao tunakaa na magonjwa kanisani? Kwa nini watu wanateseka kanisani? Because the spirit of God is under control. Haleluya. Kumbuka nilikwambia hiyo roho inakusumia yako maskini, magonjwa, kila takataka. Tunasikia mtu kwa mahali pale amekaa mahali pale anaumia na magonjwa. Wewe mchungaji bili naenda kuuma hata si wale ambao wanalala usiku. Hallelujah. Because the spirit control the church. Mtu pale anateseka, anauma, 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 anauma. Usiku ananyongwa. Akinyongwa usiku. Ananyongwa usiku. Hallelujah. Ulikuwa kanisani leo hii, ulikuwa kwa ibada, lakini ukitoka hapo unaenda kunyongwa. Hai, hapana. Hallelujah. Hiyo sio sehemu yetu. Hallelujah. Hiyo sio sehemu ya madhabahu haya. Na kama unanyongwa wewe, nani alikuwa ananyonga hapo? Hapana. Hiyo sio sehemu ya mtu na madhabahu haya. No, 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 no. Mmoja aliyejisajili niliambia pastor, mimi tangu niokoke bila yana sistake maumivu. Sijai nyongwa usiku. Lakini tangu nipatie ile maombi nilipatia niombe. Kuna siku nilinyongwa. Mpaka nikauliza mapepo, amke mngojea ninalala kidogo ndio mkuje kuninyonga. Haleluya. Amke ningojea kidogo. Nikamwambia sasa ukiona umeanza kunyongwa, maana nilikupatia maombi uombe. Jua sasa umeanza kuingia katika ulimwengu wa vita vizuri. Haleluya. Kamwambia sasa hata waambie wakuja kunyonge zaidi. Unaposikia na kunyonga tu taja jina la Yesu Kristo. Sema Mungu wa madhabahu ambao ninaaminia, ninakuabudu kwa ile madhabahu. Mungu shuka nitetee, utawaona tena. Haleluya. Au utatoka hapa na uende ukanyonga usiku ni wa nani sasa? Haleluya. Tuongee ukweli wapendwa. Au utatoka hapa wewe unaendelea magonjwa, maumivu, maumivu kila saa. Wewe ni wa madhabahu gani? Haleluya. Ambia hiyo roho iondoke kwako. Aikwe. Tufike pale. Niulize siku ya Jumapili hapo.